Hiyo ngoma inaitwaje, Ramsoh Latino, by the way?
Hiyo wimbo unaitwa Mtaalamu wa Rap.
Inaitwa Mtaalamu wa Rap.
Mtaalam wa rap.
Yep, na kwa sababu mtaalamu wa rap niko hapa, iko hivyo yani.
Ehe. Au sio?
Yeah man.
Unajua ananisoundia kama Roma hivi, eh?
Mm.
Mkatoliki, sio?
Okay.
Nishafananishwa sana bro.
Eh.
Lakini kitu cha ajabu ni kwamba mimi huwezi, ni msanii ambaye huwezi kunidefine.
Ushafananishwa sana.
Au sio?
Hivyo tu.
Washakufananisha sana lakini hawezi kukudefine.
Huwezi kunidefine.
Ramsoh Latino, karibu sana ndani ya Maisha Concert Friday.
Nashukuru sana, nadhani ni mara ya pili kufika hapa.
Si ndio?
Yeah.
Yeah, kwenye Concert Friday. Na mzuka ni ule ule, tushaanza weekend ile mbaya yani.
Karibu sana ndugu yangu. Au sio?
Tena ni January 1st.
Yeah.
Ni match.
Eti January 1st, yani ni March 1st, yeah.
Much fast, yeah.
Mm.
Yeah man, niko mbio, niko nishafika next year.
Eh.
Kwanza tuanze na hili jina, by the way, Ramsoh Latino.
Yeah man.
Ehe, katokea tokea wapi Ramsoh Latino?
Ramsoh mimi na represent 254 na 255.
Okay.
Au sio?
Hapo ndo blood imekaa ile mbaya yani. More details, mtu anitafute private. Yeah man.
Hautaki kushare publicly. So mother ndo anatoka 255.
Yeah man. Yaani bora kuna 255, kuna 254. Mimi niko home mwanangu. Hapa niko home, kule niko home.
Habari ya kutoka last time, ndugu yangu, by the way.
Yeah, last time since ile day mpaka sasa hivi tupo, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa pumzi, hatuilipi, tuko hai, tuna afya. Yeah man, tunaendelea kupambana na maisha. Yeah man.
Kuna kikazi ambayo umekuwa ukifanya hapa katikati?
I say nimefanya kazi nyingi sana mpaka nahisi watu kule wanaweza kuwa hawanielewi kwa sababu sivumi, lakini ukipita kwenye YouTube yangu pale au kwenye digital platform zangu za muziki, yani nina nyimbo kama tangu since niwe hapa kufikia sasa inaweza nikawa nimeachia nyimbo kama 8 hivi.
Nyimbo kama 8.
Kwa kweli kabisa.
Album nzima hiyo, ndugu.
Nyimbo kama 8 na nazirelease kama single. Yaani ukiingia pale kwa playlist uangalie, kuna tuanze na Shagala Bagala ambao ni mpya kabisa, kuna My Valentine, sawa, kuna Killer, kuna True Love, yani mpaka mwenyewe naweza sahau kuzitaja. Haya, kuna Mama Piano sijui ya Lola, unanielewa, kuna Sayu, kuna My Super Ex.
Okay. Na hizi zote ni rap ama umefanya different styles?
Ni different style. That's why nimesema mtu hawezi kunidefine. Na kitu kikubwa ambacho nimekuwa nikifanya kwa wakati huu, najua mimi sitambuliki kama msanii mkubwa, lakini mimi ni msanii mwingine mbaya sana. Sio kujisifia.
Amazing.
Sasa nilichokuwa naendelea kuprove watu, ili siku ile kutatokea hit song hii trend, watakuja kujua, huyu jamaa alikuwa wapi.
Amekuwaga wapi huyu?
Ndio maana nimefanya style karibia zote za muziki. Nadhani zilizobaki sasa hivi labda reggae na nini, taarabu na nitafanya na singeli.
Utafanya taarabu na singeli.
Na singeli na muziki gani zingine. Yaani mimi nitahakikisha muziki upo kwa sababu ni talent tu. Mimi kuja kunotice ni talent niko nayo.
Yeah.
Tofauti unavyosikia na rap hivyo naimba yani kabisa, kuna zile ambazo naimba.
Kweli mimi nakupata sana kwanza katika kuimba.
Ukisikiza kama hiyo My Valentine hiyo, huwezi kujua ni mimi nakushania hivi.
Yeah. Uko nayo My Valentine hapo.
My Valentine.
Kama na nikiimba.
Hebu sikia tu sound ya Ramsoh Latino akiimba, the guy ambaye ametoka kurap sasa hivi
Uko versatile.
Yes.
akamwambia siko hapa niko kule kama mpango wa kando.
Ay.
Mumefura kama unga wa ngano.
Alafu usikize nyimbo kama is Killer, is Afrobeat.
Msikie sasa akiimba hapa kidogo. Mm.
Amazing yani. So you can rap, you can sing, unaweza kufanya reggae. Yani unajua kwa wasanii wengi mostly waga anasema kwamba ukimuuliza anasema yeye the kind of music ambayo anafanya, kama ni hip hop anakuambia mimi ni rapper yani.
Yep. Yep. Yes, yes.
Kama anafanya hizi zingine sio kina kubana pua and all that.
Mm.
Yep, yep.
Wewe uko versatile mzee. So ukiulizwa what kind of music do you do, unasemaga nini, Ramsoh?
Mimi huwa nasema mimi ni Afropop artist, rapper, singer, Afropop artist, bongo flavor. Kwa sababu Afropop ina include tu muziki wote wa Kiafrika.
Mm-hmm.
So inaweza ikawa hapa kuna genge, kuna nini, wherever ile.
Yeah.
Then na bongo flavor kwa sababu nadhani pia ina original sound fulani ya bongo flavor, special inapokuja katika kuimba na hata rap, unajua ile Swahili ile accent ya
Yeah.
Bado
Swahili rap, yeah.
Swahili. Yeah.
inakuwa inaingia tu ndani ya Bongo Flava.
So mimi huweka hivyo. Lakini na reality najua huwa nawachanganya hata mashabiki zangu na wale ambao wanafuatilia wanashindwa, ila nahisi nina strategy yangu ambayo tu haijakamilika. Ikifika wakati wa Mungu watu wanaweza,
Hii strategy ni gani, Ramsoh?
yani kwa sababu Mfano, sina nafasi nzuri sasa hivi au kusema nina timu nzuri na kupackage kazi zangu zinavyofaa na zifikishwe sehemu kwa watu.
Yeah.
Kwa hiyo nautumia huu muda kuhakikisha mimi naendelea kunoa skills zangu katika music, unanielewa? Kuwapatia, sipo mvivu yani. Unajua kuna watu wana uvivu, wanangoja, anaona sasa nitoe ngoma haitanifikisha labda sehemu, sitakuwa nimeingiza hela, nimefanya hivi. Sisi niliangalia ni passion. Hata ukinipeleka kijijini nikalime, nitaamua niimbe. So kuna nyimbo ambazo huwa naimba pia kupitia true story. Sijai feli, imani na nguvu kuliko dini, we ni pagan utaniambia nini? Maniga we made it, maniga we made it. From nothing to something, nothing to something. So ina michano ambayo yani huko naeleza kwa sababu kwenye nyimbo zangu napenda sometimes za kuta hivyo nimechaila, kuna point utajifunza pale. Na hiyo ni drill by the way, ni hip hop,
Yeah.
Unasema imani na nguvu kuliko dini.
hip hop kuliko dini. We ni pagan utaniambia nini?
Ah.
Unanielewa?
So hapo hiyo ni kitu ya ukweli pia ukiangalia.
Imani na nguvu kuliko dini.
Hivyo ndio naamini kwamba imani ina nguvu kuliko dini.
Of course, 100%.
Sure.
Kwa sababu
So ukiamini kwamba kwa kitu fulani hivi kuna nguvu kuliko ile kwamba wewe ni Mkristo ama wewe ni Muislamu.
sana sana sana, yes.
Ah. Okay.
Mimi mfano, mimi ni Muislamu lakini siko religious kiivo, yani dini yangu kubwa ni mtu anayefanya vitu vizuri kwa watu na jamii, yani mtu mzuri.
Okay.
Hiyo ni dini yangu kubwa zaidi ninavyoamini.
Kuliko yule ambaye labda unamuona na swala tano kwa siku unaona hapana.
Yes, kanzu za kutosha nini, unanielewa? Mimi mwenyewe msikitini naendaga mara moja moja sana, lakini yani imani yangu ni strong, ni strong kuliko
So you uko na a lot of questions about religion.
unajua vitu ambavyo vimekuwa katika miaka mingi, history na nini, hatuwezi kuviingilia sana. Vingine viko nje ya uwezo wetu, upeo wetu ambao sisi tunaweza kufikiria au tunaweza kuona. Kwa hiyo kuingilia masuala ya dini sana inakuwa ngumu, lakini sisi kuna maandiko yapo kwenye vitabu na kuna pia ukitumia muda mwingine akili ya kujiongeza, uje ujione kama Mwafrika, ufuatilie hiyo history inatoka wapi, utapata pia picture kwamba wewe unaona ni njia gani. Lakini mimi dini yangu naijua, na mtu yote naweza kumshauri kuwa mtu mzuri kwa watu wengine ili iwe mfano mzuri. Mimi huwezi kuja kunihubiria mambo ya dini afu naona unafanya vitu vibaya, unafanya watu wengine vitu vibaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu wenyewe kwenye vitabu vyote vinasema tumeumbwa kwa mfano, unanielewa?
Mfano wake.
So inamaanisha ni kama huwezi kupenda huyu mtu ambao uko naye karibu au ukamfanyia vitu vizuri, wewe utakuwa na dili na Mungu gani? Lakini sasa mimi naamini Mungu yupo.
Okay.
Kwa hivyo
Na sote unajua tutakwenda mbele za haki, sio?
of course
At one day one time. Wewe unaamini utakwenda wapi?
kwa kweli, acha nikwambie ukweli. Unaona hata sasa ina release manyimbo nyimbo hivi, naona maisha yanagoma mwanangu, afu na nyimbo nyingi na release kiholela, yani bila mpangilio, hazifiki mbali. Unaelewa? Kwa sababu napigaga hesabu naona kama nitadanja muda sio mrefu yani. Naweza nikadanja sasa hivi, acha tu basi hata watu, hata wanangu nini, kama watapata nafasi ya kokota maokoto fresh, kama watu watapata nafasi ya kunikumbuka, kwa sababu maana muda mwingine ukishaendaga ndo watu watakuja kukusifia na kukupenda. Ndo litoaga hata wimbo Mtu Mwema ule.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa mimi imani ina nguvu kuliko dini.
Yeah.
Mimi naamini naenda peponi. Sitaki kujaji, hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini kulingana na vitendo vyangu naamini naenda peponi, kwa sababu tuna makosa ambayo labda tunafanya pasipo kuyajua, na ndio maana huwa tunaomba msamaha kila kukicha kwa Mwenyezi Mungu atusamee, unanielewa?
Kweli, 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 kweli.
Na kuna makosa ambayo huwa tunayafanya kwa kiburi chetu, kwa jeuri yetu na upungufu wa kibinadamu. Hata Mwenyezi Mungu alitumba akijua sisi ni wapungufu, tuna mapungufu yetu. Kwa hiyo kama alitumba na mapungufu yetu, sina maana ye mwenyewe anaweza kutusamehe pia. Kama inaandikwa anaweza kutusamehe kulingana na vitendo vyangu. Mi sasa nitasema mambo ya motoni ya nini, lakini fresh.
Yeah,
Hata huko motoni panaweza kuwa patamu huko, huwezi kuelewa mwanangu. Hajawahi kufika.
Ramso nakuelewa sana bro.
Unaweza kutana huko na wakina Rihanna, wakina nani, yani ukaenjoy life yani huko ukiunguaga. This
Ramso nakuelewa sana bro, nakuelewa sana sana sana.
nashukuru sana.
Juzi tu wasanii hapo walikuwa wanalia sana mambo ya maokoto na walikuwa wanalilia Music Copyright Society of Kenya.
Yeah. Yes. Yes.
Walipata kwanza maokoto, alafu maoni yako kuhusiana na
Kwa uzuri au ubaya, yani bila kitu kibaya au nia mbaya, sijajiunga katika hizo nani za mziki na siwezi kuingilia. Mambo ni magumu sana, ila kitu ambacho huwa nasikia uchungu muda mwingine Unaweza ukakuta wasanii wana struggle sana kufika sehemu ambao labda waje wajulikane na zile kazi zao zianze kufanya kazi, alafu unakuta kuna vishikaji fulani tu vijanja vijanja vikitoka vinaenda kukaa pale ofisini. Baada ya muda unaviona na magari tu vina change vinafanya nini, wanakuwa, mimi naweza nikawaomba tu wawe na huruma, wawe na huruma kwa watu. Watu wana fight bro, yani kwa sababu kama mimi nikiangalia struggle naopitia kwa miaka yote hii, afu nje ifike sehemu mtu naona ana kula rasilimali zangu kupitia mziki, da, hiyo mimi nahisi yani hata nitakuwa tu roho yangu inamlaani tu yani, unajua. Kwa hivyo vitu vipo, watu wananyonywa sana. Ukweli kabisa, watu wananyonywa. Acha tu hivyo, hata kwenye hizi digital nani distribution hizi na nini, yani kuna watu nakuta tu wewe unaona majina tu huku. Mtu kwa sasa kuna watu wengi hawana pia hiyo education ya biashara ya mziki na nini. Sasa ukiangalia pia huwezi kulaumu, ndo vitu ambavyo pia mfano kama Kenya, kwa East Africa, unajua Kenya ndo wako mbali katika hao maokoto, ndo wameanza muda na wanaelewa. Ukienda sehemu kama hizo Bongo na nini, ndo wanajaribu kuanza, ila Kenya walikuwa washaanzaga, unaona. Ni vile tu watu ndo wanaweka ufisadi, lakini ingekuwa wanaokota yale maokoto, hela ni nyingi bro. Ukisema hapa maushuru yanayotolewa na watu wa vinyozi wa wapi, ukiacha tu nyimbo kwa kuplayiwa places zote, kwa sababu zote zinalipia zile. Unaona, hela ni nyingi. Kwa hiyo mi naamini tu haki itafika, na kama labda itachelewa, kuna new generation ambayo itakuja kufaidi na hicho.
Okay,
Wasanii wakaze kukazia na kuangalia usawa unaenda sawa.
Okay, kabla ya kulaunchi ngoma ya Shagala Bagala, Ramson Shaka Tanzania kwa muda kiasi fulani.
Yep. Yep. Yes.
Na kitu ambacho nilinotice na Tanzania, muna support your own.
Yes.
Nacheza mziki wa nyumbani.
Yes.
Tanzania pale.
Very true.
Ukiangalia Kenya, tuko na kina DJ Jijo, mchanganyiko Nigeria pale, Kenya kidogo, Bongo.
Yes. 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 Yes.
Sasa kumekuwa na ile conversation ya kwamba oi jamani, play Kenyan music.
Yes.
KE.
Yes.
Na linakujaga tu ile gumzo, yani inaenda alafu linaenda linafifiaga hivi.
Yeah.
Wewe maoni yako nini kuhusiana na hayo?
Ukweli ni kwamba mimi kitu ambacho nitakisema ni vizuri sana. Yaani huwa hata nikikaa labda nimekutana njiani nikauliza hao mademwa, ukamuuliza unapenda mziki gani unasikia I like Rihanna's music, mbele mbele, alafu namuuliza local labda unapenda nani. And sometimes mi huwa nawashusha kwanza. Yaani yule tayari yani kishanipigia tu hivyo unaona huwa hana wasi, yani ananiambia hajui local artist yoyote au nyimbo yote. Najua kwamba huwa anatutoka sio wetu huyu. Yaani na namshusha. Yaani kile kifikra kwa uchanguzi wangu namuona huyu sio real, yani sio OG huyu. Sasa iko hivi. Sasa kuna point moja, ni vizuri sana kusupport vitu vya home, lakini pia vitu wasanii wa home wengine kwa asilimia kubwa, tukiacha chache wale ambao wanafanya vizuri, kuna wengi ambao wanafanya miziki ambao haiko katika kiwango na maadili ambao mtu anaweza akakaa chini ana enjoy anasikiliza. Unajua, unaweza ukasema una support hata mtoto wako unataka kumpiga kifua, lakini mtoto wako kama ni zuzu tu akikaa na wanje anapigwa tu mangumi kidogo tu analia tu anakaa, yani ni legevu, hataki kukua mkokomavu. Unajua huwezi sema tu unamtetea, utakuwa unamtetea tu muda wote, ndio inabidi majirani wanakuja wanaingilia. Sasa ukweli ni kwamba kuna wasanii sana wengi sasa ambao wamefanya vizuri na ni wachache, lakini
Yes. Ni wachache
katika kiwango ni wachache.
Okay.
Wanafanya vizuri utaona hapa, lakini katika kiwango useme unaweza kuwapeleka mtu akawa anasikika Bongo, UG na nini, ni wachache. Unaelewa? Na sababu ni kwa sababu watu huchukulia tu muziki pia hivi hivi. Hivi hivi wanafanya ile like, yani hakuna ile focus serious. Hata kuna artist wengine unakuta wamefika level fulani anafaa kufanya vitu vya kumaintain ile kuendelea kusogeza steps. Yeye anaendelea kubaki hapa kwa sababu anapata fan base, ataenda show afanye hivi. Kwa hiyo huwezi kuzuia muziki kama wa Nigeria ni mzuri bwana.
Wafanye kitu kizuri. Wafanye kitu kizuri tu yani.
From production, from yani package yote, artist vile ame deliver. Ukienda Bongo pia kuna nyimbo zingine zinakuja, isipokuwa pia Bongo naona kuna zingine zinaanza kuja tu, nasikia sijui kunyonya kijiti sijui nini, yani zinaniudhi tu, nasikia kupiga next. Pia naona wanakuja na hapo. Lakini sasa uzuri, kitu ambacho nishaonaga system ya muziki wa Bongo, hata mashabiki tu wanaanzaga kutoka mpaka wasanii wenyewe wataona mashabiki hawataki huo. Unaona sasa hapa muda mwingine pia Kuna mashabiki ambao wanataka hivyo vitu ambavyo lamba lolo lamba, yani vyepesi vyepesi fulani vya sherehe na nini, ni sawa, ila unajua mziki ni part moja ya education ambayo inafaa kuwafundisha, ni gift. Kuna watu wanaweza zaliwa ambao wanaweza kuwa ni manabii kwenye mziki na ujui. Mtu anatunga kitu unashindwa alikipataje.
Very true, very true. Alikuwa anafikiria nini? Yeah.
Sasa ile watu watachukulia mziki kwa hiyo deep. Kuna vitu vingine ambao unaweza ukakuza, ukafundisha watu, ukaelimisha watu, ukawapatia knowledge tofauti na ile ambayo tuongelee mademu, weed na pombe. Unanielewa? Kwa sababu hivyo vitu vitatu vinatawala sana kwa dunia sasa hivi. Ni sawa, sherehe hatukatai. Na sasa wasanii wengine ambao ni wavivu au wanaona haja watumie hiyo creativity, wanaamua tu wafuate hizi shortcut ili wapate mafanikio.
Oh, hivi tena. Alright.
Yeah.
Ramsoh Latino, ngoma inaitwa Shagala Bagala, dropping for the first time ndani ya Maisha Concert Friday.
Yeah, man. Yeah, man.
DJ Jijo.